Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji chaneli hii bora, chaneli ya Sheikh Yusuf Diwan. Leo ni siku nyingine tena tunakutana katika chaneli yako hii bora, katika studio yako hii bora, na kama ilivyo ada na kawaida, ukiona pembeni yangu yupo Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, bila shaka unajiandaa kupata faida nyingi kabisa kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ilivyo ada na kawaida, tunapeleka salam kwanza kwa Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na kisha baada ya hapo tutakwenda kujua leo katuletea nini na nini tufanye ili tunufaike kwacho kinacholetwa katika siku hii ya leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wakati huu ni wakati wa salam na tutajua nini kinachoendelea. Naam, Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali Saidina Doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia pipi ya maajabu bado inaendelea kutema maajabu yake kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Yupo ndugu yetu ambaye yeye alisumbuliwa sana na maradhi ya tumbo, kuwaka moto sana tumbo, lakini kadhalika miguu pamoja na mikono kuwa inapata ganzi sana, kwa mujibu wa hadithi ya namna alivyotuhadithi.
Naam. Naam. Naam.
Alhamdulillah, yeye alipata fursa ya kupata pipi za maajabu takriban zenye ujazo wa pipi 16, na alhamdulillahi rabbil alamin amezitumia.
Naam. Naam.
Na sasa anasema ule moto ambao ulikuwa ukiwaka katika tumbo pamoja na ile ganzi ambayo ilikuwa kali katika miguu pamoja na mikono, anasema anaisikia kwa mbali sana, na zimebakia pipi tatu, na amehitaji tena aongezewe angalau zingine 7 au 9.
Naam. Naam. Naam.
Nasi tayari tumeshafanya utaratibu wa kumtumia kwa mara nyingine. Alhamdulillahi rabbil alamin, maajabu ya pipi yanaendelea kushamiri biidhnillahi alkarim.
Na ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, maajabu ya pipi yanaendelea kushamiri duniani kote kwa sasa. Na wewe ambaye una mashaka mbalimbali, riski zimekuwa ngumu sana, una maradhi yamekuzonga, una mitihani hapa na pale, umerogwa, una mashetani na mfano wa hayo, nasema sasa ni wakati na wewe wa kuchukua jitihada za maksudi kuipata pipi ya maajabu, na itakupa natija kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wengi sana wamefanyiwa, wameona maajabu kutokana na pipi hiyo, lakini pia hatulali usiku majumbani kwetu, tunasumbuliwa sana. Nyumba yetu imekuwa ni sehemu ya uwanja ya watu kutakuja kufanya mazoezi yao, wanafanyia hapo. Ukiwa na pia maajabu kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, mchawi yoyote hakanyagi mahala hapo, na mtaala usingizi baridi kabisa, na mashetani ndani ya majumba wote watakimbia kwa huruma na utukufu wake. Ni fursa na wewe ya kipekee kuipata pipi ya maajabu, na tunasema pipi ya maajabu duniani kwa ujumla ni gumzo, na wewe chukua nafasi uipate pipi ya maajabu na kheri zitapatikana. Naam, kama ilivyo ada na kawaida, tayari tumeshasikia tayari salamu kutoka kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan imekwisha tangulizwa, na kama ilivyo ada na kawaida tunayo anwani inayoendelea katika somo letu kwamba Uislamu umekuwa ni mwepesi, mashekhe wamekuwa kidharaulika, mashekhe wamekuwa wepesi wepesi sana, yani imekuwa wanaweza kuambiwa chochote, kufanyiwa chochote na mtu yoyote kwa mazingira yoyote yale, na wamekuwa tena hawana uwezo wa kurejesha, kwa maana tumepoteza nguvu zetu za asili. Je, vipi tunaweza kuzirudisha nguvu zetu hizo za asili? Hilo ni swali mimi nayo inabidi tuwe nalo na tutafute njia sahihi ya kurejesha. Kubwa ni kurudi darasani kusoma ili turudishe nguvu zetu za asili. Lakini kama ilivyo ada, nalo swali nitapelekwa sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na baada ya hapo tutajua je, leo tunakwenda kuangalia nani ili heshima, hadhi na ule hali ya kuogopwa na kuheshimika kuweze kurejea katika hali iliyokuwa bora biidhnillah. Naam, sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan, tumeona katika darsa letu mashekhe wamekuwa wepesi sana hasa zama hizi, lakini pia wamekuwa hawaheshimiki tena, wamekuwa hawaogopwi, na hii ni kwa sababu tumepoteza nguvu zetu za asili.
Yalla. Sahih. Sahih.
Na Tumeona baadhi ya matukio mbalimbali, mashekhe waliopita wamefanya mambo makubwa sana.
Sahih.
Sasa na swali leo, swali langu litakwenda kuangalia vipi tunaweza kuwafunga midomo kiongozi wako ambaye huenda na maneno anayozungumza kwako unachopata ni kizuri sana kutoka kwake, lakini aina ya lugha anayotumia ikawa kwako ni sehemu ya kikwazo au changamoto. Vipi tunaweza kuyafunga maneno haya ili mambo yaweze kwenda vizuri? Au kwa bosi ambaye anakusimamia katika shughuli zako, wewe unafanya shughuli zako, au yule anayefanya shughuli hizo unamwona ni mpambanaji, lakini ana lugha anazozitumia kwako inakuwa ni kikwazo. Sasa unataka kumfunga ndimi, aina ya lugha hizi zisipatikane.
Sahih.
Vipi tunaweza tukafanya kwa mujibu wa taaluma, kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Tayib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu was-salamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akhi Sheikh Hussein ibn Diwan, ni kweli kabisa kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, wapo baadhi ya watu wanafanya kazi lakini katika mazingira magumu sana, kwa sababu mabosi zao wana kauli chafu sana juu yao.
Naam. Naam.
Lakini kadhalika wapo baadhi ya mabosi wanafanya kazi na wafanyakazi wao katika wakati mgumu sana, kwa sababu akimtazama mfanyakazi ni mtu mpambanaji, anafanya kazi yake vizuri, lakini lugha na maneno yake ni maneno machafu kwa bosi wake katika hali za aina kadha. Sasa mtu anatamani lau kama fursa hii ingekuwa mtu huyu kauli yake nzuri, lakini kadhalika ikawa maneno yake matamu na utendaji huu wa kazi namna alokuwa nao, kazi ingekuwa nzuri sana. Mtu anatamani, anasema nikimuondosha huyu haitakuwa sawa sawa, kutokana na uzuri wa utendaji wake, lakini kauli zake chafu.
Naam.
Sasa nini cha kufanya? Hili ndio swali lako al-akhi Sheikh Hussein ibn Diwan.
Naam.
Lakini kabla ya kuanza kulijibu swali hili, kuna jambo la mwanzo ambalo umeanza kulieleza linaloonyesha kwa maana kuporomoka kwa nguvu asili za Waislamu, na hasa mashekhe wamekuwa kwa sasa hawaheshimiki tena, wanadharaulika kwa sababu hata majambo wakiyafanya hayaleti matokeo.
Naam.
Na hii ni kwa sababu ulitengenezwa mpango mkakati kutoka kwa Mayahudi. Mayahudi walipoona kuna matukio haya mazito mazito na makubwa makubwa, matukio ambayo wanaweza kuyafanya mashehe kwa watu waliowafanyia mambo mabaya, kwa watu waliowafanyia mambo yasiyostahiki katika mazingira kama haya, wakawa wanafanya matokeo yanatokea. Sasa Mayahudi walipotazama wakaona jambo la msingi ni kuzipiga vita ilmu hizi. Sasa tutafanyaje? Lazima tutafute kundi katika Waislamu wenyewe, tulichomeke kundi hilo, tuwape semina, na baada ya kuwapa semina waanze kuzikanusha ilmu hizo kwa kuzipa majina mabaya mabaya, ikiwemo shirki. Utaambiwa hizo ilmu ni ushirikina, Jambo ambalo wao wenyewe wanajua kabisa si kweli, bali ni mpango mkakati wa kudhoofisha Waislamu wasiwe na pawa na nguvu asli kama walivyokuwa zamani katika hali ya aina kadha. Al-Akhi Sheikh Hussein Ibn Diwan, hapa nataka nitoe mkasa mmoja kidogo tu biidhnillah, alafu tuende tukaone kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Pale Kigoma kulikuwa na shekhe mmoja. Huyu shekhe yeye alikuwa na mashamba yake, na kama unavyoifahamu ardhi ya Kigoma, na hasa kwa wakati ule ilikuwa ni ardhi yenye rutuba sana.
Naam.
Sasa katika lile shamba alikuwa amelima mazao ya kila namna, ikiwemo mapera unayakuta mule, michungwa ipo mule, machenza, mananasi, miogo. Kwa kweli ni mashamba ambayo yalikuwa yamesheheni kila aina ya mazao katika hali za aina kadha. Lakini shekhe yule, miongoni mwa jambo ambalo alilolifanya yeye, alitumia taaluma ile ile aliyoitumia kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin alipokuwa anatoka Makka kuelekea Madina, alishika gao la mchanga mkononi, akalisomea suratu Yasin, baadhul ayati surati Yasin, baadhi ya aya zilizomo katika suratu Yasin, alafu akaumwaga ule mchanga tijahal a'da, upande wanapotokea maadui.
Sallallahu alayhi wasallam.
Basi Mtume sallallahu alaihi wasallama akapita pale pale walipo maadui, na wala hawakutanabahi maadui na kumuona Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Basi maalumati haya shekhe huyu aliyatumia kwa utaratibu bora pale katika shamba lake.
Naam.
Ikawa mtu akiingia pale shambani akichukua chochote bila ruhusa, bila ridhaa, basi hawezi kuona njia ya kutokea. Atajikuta anazunguka mle mle ndani ya shamba lile, hata kama zitakuwa ni siku tatu, siku nne, wiki, mpaka shekhe aje ndio anamkuta yule bwana yuko mle anazunguka zunguka katika hali za namna hii. Kwa nini? Kwa sababu ni maalumati ambayo mashekhe zetu waliyavuna haya na wakayafanya kwa vitendo na yakaleta natija iliyokuwa kubwa kabisa. Sasa mwizi akawa hawezi kuona njia ya kuondokea katika hali za namna hii. Kwa akawa anazunguka mle mle ndani ya shamba. Hapa hakuna ushirikina wala hakuna shetani wala hakuna kufurun wala uchawi, bali ni taaluma za kinamba, na tutakuja kuziona biidhnillah ni namba zipi alitega yale mawimbi ya mtu atapoingia na kuchukua bila ridhaa, vipi anapotezwa maboya katika mazingira kama yale, ili mwizi akutwe pale katika eneo husika.
Naam. Naam. Husika. Naam.
Kinachoshangaza zaidi, akiacha kile ambacho alichokiiba, kwa maana akaweka dhamira, niache niondoke zangu, basi anaona njia vizuri tu, lakini akichukua tena njia zinafunga katika mazingira kama haya.
Allahu akbar.
Hizi ni taaluma na haya ni maarifa ambayo Mayahudi walipoyaona haya na mfano wa haya, ndipo wakatengeneza kundi ili kuja kuzipiga vita ilmu hizi, ili mradi sisi Waislamu tubakie kuwa wazembe wazembe, wajinga wajinga katika hali za aina kadha. Na ikachukuliwa ilmu ile ile ikatengenezwa kwa njia nyingine. Angalia sasa, ikachukuliwa ilmu ile ile ikatengenezwa kwa njia zingine, ukaambiwa sasa hivi kuna kitu kinachoitwa CCTV.
Hiyo hiyo. Naam.
Angalia vitu vya ajabu hivi. Ile ilmu ilikuwa inamfanya yule mwizi abaki pale, na wala sio tena.
Au abaki pale. Naam.
Hii ni teknolojia kubwa zaidi kuliko hata hii ya wazungu, lakini wao wakaivuna hii wakatengeneza kitu kinachoitwa CCTV.
Naam. TV
Ikawa kwa maana ukienda wewe ukaiba, wewe unaweza ukachukua unachochukua na ukaondoka, lakini kimvuli chako, picha yako itakayokufanya ujulikane fulani ndiyo aliyoiba, inabaki pale katika mazingira kama haya. Hivi ipi teknolojia kubwa baina ya kubakisha picha ya mtu na baina ya yeye mwenyewe kubakia hapo?
aliyobakia mwenyewe.
Hii ndo teknolojia kubwa katika hali za namna hii.
Teknolojia kubwa. Naam. Naam.
Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, katika teknolojia hii ikafanya mambo mazito mazito katika hali za namna hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa taala. Naam.
Hapa sasa Mayahudi wakatazama wakaona, hapana, lazima tutengeneze watu Wazikanushe hizi ilmu, wazipige vita hizi ilmu.
Naam.
Wakizipiga vita ilmu hizi, basi hizi ilmu zetu za CCTV, masala ya ulinzi wa kutumia umeme wa elektroniki zitapata soko, kwa sababu hizi tumeziua.
Ulinzi, umeme, naam. Electronic.
Likatumwa kundi likadili na kazi hiyo. Sasa Waislamu tumekuwa watu dhaifu kuliko vile ambavyo unaofikiria katika hali za namna hii. Leo shekhe anaibiwa bwana.
Naam.
Leo shekhe anaibiwa. Mimi nakumbuka nilipokuwa naishi pale Kinondoni, nilikuwa nina uwezo wa kuondoka mimi nikaenda Shinyanga nikakaa mwezi mzima na chumba changu sifungi, na watu wataibiwa wote, lakini kwangu hakanyagi mtu.
Naam.
Namshukuru Allah. Kwa sababu gani?
Allahu Akbar.
Ni haya maalumati katika hali za aina kadha.
Naam.
Kwa hiyo tukaa tumeacha hizi ilmu kwa muda mrefu. Sasa tunarejea biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tufanye mambo katika hali ya aina kadha. Hapa hakuna ushirikina wala hakuna mashetani wala hakuna uchawi kama jinsi ambavyo mnavyodanganywa na baadhi ya watu, bali hapa kuna nasijun rakmi, ni taratibu au network za kinamba ambazo zikitumika vizuri mambo yanakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, sasa tunakwenda kuangalia taratibu namna gani sasa tunaweza kutega hizi network na kuweza kupata yale tunayokusudia kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni taaluma tu, wala hakuna ushirikina wala hakuna wanasema kufru wala shetani wala jini anayetumwa. Ni utaratibu tu ambao hata wewe mwenyewe ukiamua unaweza kufanya, isipokuwa inahitaji maarifa bwana. Ukiwa wewe ni mvivu, lazima utokee huku kuwa wewe kuwa ni majini, mashetani, uchawi na mfano wao. Lakini hapana, taratibu za kiilmu, fata ilmu, na ilmu haijaacha kitu, isipokuwa tu utatakiwa utenge muda wa kutosha ili kuweza kuyapata hayo maalumati. Sasa kama namna shekhe ameeleza mkasa mzito, na sasa tunakwenda tukaangalia sasa, je, leo swali langu linakwenda kujibiwa muda so mrefu. Je, tunawezaje kumfunga mdomo au kufunga maneno yasiyofaa? Ikiwa ni mfanyakazi na maneno haya tunayafungaje? Au ikiwa ni kiongozi au bosi unayemfanyia majambo yake, maneno yake sio mazuri ingawa anakulipa vizuri, vipi na tukamfunga? Hilo ndio swali linarudi tena kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Naam, Al-akhi Sheikh Hussein ibn Diwan, bila shaka tunaanza sasa katika kumfundisha ndugu yetu ambaye anayetufuatilia.
Naam. Naam. Naam.
Idha aradta an tarbuta lisana sultani walwaziri washujai walkabiri wasaghiri walikulli amiri min albaladi wadhalimi la yatakallamu.
Naam.
Tunasema pindi ambapo utapotaka kufunga ulimi wa sultan, kwa maana ulimi wa mtawala.
Naam.
Mathalan, upo katika nchi ambayo mtawala anakutaja vibaya, na kwa kuwa mtawala yeye ndiyo mwenye jeshi, yeye ndiyo mwenye nguvu, yeye ndiyo mwenye mamlaka katika hali za aina kadha, anaweza akakufanya chochote anachojisikia kufanya katika hali za aina kadha.
Naam. Naam.
Sasa ukaona kuna viashiria vya hatari kwa kuwa mtawala anakutaja vibaya, sasa nawe unataka unusurike na balaa zake, nini utachofanya? Hapa ndipo napotaka kutoa ilmu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini walwazir, na hata kufunga vile vile ulimi wa waziri.
Waziri. Naam.
Mfano, wewe upo chini ya wizara fulani ambaye bosi wa wizara hiyo ni waziri wa wizara husika, lakini yeye anakuzungumza wewe kwa lugha ambayo bila shaka unaona kwa lugha hii kuna hatari upande wangu. Sasa ukitaka kufunga ulimi wake, lakini kadhalika washujaa, na hata mtu aliye shujaa unaona kabisa kwa maneno yake namna yalivyo, huyu atakwenda kunifanyia tukio la ajabu huyu.
Naam. Naam.
Basi unataka ufunge ule ulimi wake, ubadilishe upepo wa yeye kukuchukia uwe ni upepo wa yeye kukupenda, uwe ni upepo wa yeye kukuelewa, uwe ni upepo wa yeye Kukuthamini katika kila hali na katika kila aina biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam.
Lakini walkabiri wasaghir, na hata watu wakubwa na hata watu wadogo, ukitaka kufunga ndimi zao, wawe ni watu ambao wanakuelewa, wawe ni watu ambao wanakukubali, lakini wasikuzungumze kwa mabaya na wala wasikudhamirie kwa mabaya. Nini unachotakiwa kufanya? Walikulli amirin min albaladi, na kiongozi yoyote unaishi naye katika mji wa dhalim, na hata dhalim kaisha kudhulumu na bado anakutishia maisha. Sasa unataka kufunga ulimi wake na haki ipatikane biidhnillah subhanahu wa ta'ala. La yatakallam, asizungumze chochote hasa katika sala ambalo litakalokuletea madhara. Nini ufanye? Hapa ndipo nataka nitoe ilmu. Hakuna shiriki hapa, hakuna kufru hapa, wala hakuna uchawi, bali ni nasijun raqmiyu, bali ni network za kinamba katika hali za aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Naam.
Jambo la mwanzo kabisa miongoni mwa mambo, ukitaka jambo liende vizuri, mara kadhaa lile jambo linakuwa na michoro yake, kwa maana linakuwa na ramani yake.
Naam. Ramani.
Mfano, leo anaweza kuja mtu na karatasi akakwambia nyumba yangu hii hapa kwenye karatasi.
Naam.
Sasa wewe unaweza ukashangaa nyumba yako kwenye karatasi unaishije ishije? Hii ni ilmu.
Naam.
Maana yake huu ndio mchoro ambao nakwenda kutoa kitu kama hiki biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe usipate tabu na kusema inakuwaje? Naam. Tena basi watu wataalamu wa masala haya wa ramani, yeye akitazama anajua sitting room iko wapi, anajua jiko liko wapi, anajua hapa choo kiko wapi, yani kila kitu anajua.
Naam. Uko wapi?
Lakini mimi na wewe ambaye hatuna maarifa ya usomaji wa ile ramani, kila ukiangalia unaona tu nyoka nyoka tu, hata uelewi kabisa kinachoendelea pale ni kitu cha hali ya aina gani. Hawa ni watu wenye fani zao.
Naam.
Basi ndivyo hivyo ilivyo katika maalumati haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Sasa tunataka tufunge ndimi za hawa biidhnillah. Nawe tumia taratibu hizi tutakazokueleza, alafu uone muujiza wa ilmu. Ajaban lililmi, maajabu yaliyoambatana na maarifa ya kiilmu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ya ilmu. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Ilmu ndio mpango mzima.
Naam.
Sasa basi tunataka tuwafunge hawa, badala ya kuwa ni mabosi wanatutamkia lugha chafu, basi wawe ni mabosi wanaotutamkia lugha tamu.
Naam.
Badala ya kuwa ni wafanyakazi tunaotamkiana lugha mbovu, tuwe ni watu tunaotamkiana lugha nzuri za ridhaa na zilizokuwa safi biidhnillah.
Naam.
Jambo la kwanza, lazima uwe na ilmu ya murabbaa, yani ilmu ya murabbaa, yani kuchora, yani le boksi lenye vyumba vinne, na katika hivi vyumba vinne tupate vyumba 16 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Murabba. Naam. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Hapo ndo tunaanza nasijun handasiyun, ni hisabu zinazokwenda sambamba na taaluma za kibaiolojia biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Hapa hakuna uchawi, hapa hakuna shetani wala hakuna ushirikina, bali ni nasijun raqmiyun, ni taaluma na network za kinamba biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa huu murabbaa una tofauti sana na namna ulivyo muthallath, kwa maana murabba lazima ujue miftahul murabbai, kwa maana ufunguo wa murabba ni chumba kinachopatikana namba ngapi, yani sehemu gani biidhnillah.
Naam. Naam.
Ukishachora murabba upande wako wa kulia, anza chumba cha kwanza juu, cha pili, basi hicho cha pili ndiyo miftahul murabbai, ndiyo ufunguo wa murabba.
Naam. Allahu Akbar. Murabba.
Lakini katika chumba hicho hicho cha pili ukishuka chini, alafu kinachofuatia chini yake kidogo ambacho kita baada ya hicho, yani chumba cha tatu kwa kushuka chini, utapata chumba kinachoitwa Mighlaqul Murabba'i, ndiyo chumba kinachofungia murabba.
Tatu. Naam. Chini. Naam. Murabba.
Hapa tunataka tukatege mawimbi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwayo yaende na kufunga ndimi za hawa ambao tunafanya nao kazi, lakini lugha zao ni chafu, dhamira zao tukizitazama kwetu tunaona si nzuri, wanaweza kutufanyia madhara kwa wakati wote, wanaweza kutufukuza kazi wakati wote, wanaweza kutuharibia shughuli zetu wakati wote.
Naam. Naam.
Tunawafunga sasa hawa, mambo yaende vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Na chumba namba 2 utakipata katika upande wa kushoto wa murabba.
Naam.
Anza hesabu cha kwanza, cha pili, alafu shuka kidogo katika namba 2 hapo utapata chumba namba 2 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Namba 2. Naam. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Na chumba namba 3, nenda kuliani kwako, chumba cha pili kutoka chini utakuta namba 3 ya murabbaa.
Naam. Naam.
Na chumba namba 4, nenda mwisho kabisa upande wako wa kushoto chini kabisa, utakuta namba 4 ya murabbaa.
Naam.
Lakini kadhalika chumba namba 5, nenda katika kukuliani kwako chini kabisa utakuta chumba namba 5. Na chumba namba 6 utakwenda kushotoni kwako, chumba namba 2 kutoka chini utapata namba 6.
Namba 6.
Sasa nenda katika utaratibu wa murabbai mpaka inakamilika ile murabba ambao zile adilai zake zitakuwa zinatoa namba 34 kila adilai yake.
Naam.
Piga namba 34, 34, 34, 34, 34, yani zitakwenda hivyo katika mazingira kama haya. Hizi ni nasijun raqmiyun, ni taratibu maalum za network za kinamba.
Naam.
Tukafunge midomo ya mabosi wetu wanaotulipa vizuri, lakini lugha zao kwetu ni chafu na zinakatisha tamaa. Lakini tukawafunge midomo wafanya kazi wetu ambao wanafanya kazi vizuri sana, lakini lugha zao kwa mabosi wao ni lugha zinazokatisha tamaa na hazipendezi katika hali za aina kadha. Sasa wawe ni watu wema biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa haraka, khudh isma Allahi latif, chukua jina la Allah subhanahu wa ta'ala linaloitwa Al-Latif. Al-Latif, jina hili biidhnillah subhanahu wa ta'ala, andika lam katika qaimat hurufi al-abjadia, katika msimamo wa harufi za abjad utakuta lam ni harfu namba 30.
Naam. Abjad 30. Naam.
Lakini kadhalika twe nayo katika qaimat hurufi al-abjadia utaikuta twe ni harfu namba 9.
9. Naam.
Lakini ye nayo utaikuta ni harfu namba 10.
Namba 10. Naam.
Na fe nayo katika qaimat hurufi al-abjadia utaikuta ni harfu namba 80.
80.
Ukijumlisha kwa maana 80, yani jumlisha 10, jumlisha 9, jumlisha 30, hisabu inakuja 129 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
10 30. 29. Naam. Wa ta'ala. Naam.
Sasa 129, lengo la msingi tunatafuta nasijun raqmi, kwa maana network za kinamba tutakazokwenda kufunga midomo ya hawa ambao kwetu wamekuwa na midomo michafu isiyopendeza wala kukubalika.
Naam.
Tunahitaji sasa kutengeneza mawimbi na kufunga hilo. Hapa hakuna uchawi, hapa hakuna ushirikina, hapa hakuna kufurun, bali hii ni nasijun raqmi, ni network za kinamba katika hali ya aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Umeshapata namba 129 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
129.
129 katika fomula ya murabba. Fomula hii ya murabba unachokifanya ni nini? Maana yake unatoa 30 katika 129.
29.
Ukitoa 30 maana yake inabakia namba 199 katika hali ya aina kadha.
99. Naam.
Katika 100 29 ukitoa 30 hisabu inabaki namba 99 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
99. Naam.
Tumetoa formula al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan ambayo ni 30.
Naam, kwa formula 30 constant ya.
Naam. Aywa. Sasa baada ya kutoa 30 kina hii inayobakia sasa tunaigawa kwa 4.
Naam.
Nini maana ya namba 4? Ni zile tunaita zawaya au alkhanut, zile vile vijumba vile, sawa.
Ile murab vi. Naam. Naam.
Tunagawanya kwa 4 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
4.
Tukigawanya kwa 4 inabakia 24 na kuna baki namba 2 katika hali za aina kadha.
4. Naam. Naam.
Tunakwenda uzuri hapo inshallah, nawe twende sambamba uone namna ya kumaliza matatizo pale kazini biidhnillah, namna ya kumaliza matatizo baina yako na mabosi wako biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tunaenda vizuri. Naam. Naam.
Hapo sasa utaanza kuingiza namba 24 katika miftahul murabba'i, katika ule ufunguo wa murabba inaanza kuingiza namba 24. Alafu kisha utakwenda chumba namba 2 katika murabba utaandika 25.
5. Naam.
Utakwenda chumba namba 3 katika murabba utaandika 26.
26. Naam.
Kwa hiyo utakwenda hivyo, kila chumba utakuwa unaongeza namba 1, na kwa kuwa namba hii ilibaki namba 2 katika chumba namba 13 ambacho bila shaka ilikuwa katika chumba namba 13 ambao bila shaka chenyewe utaongeza ile namba 2, sawa, tutapata 39 katika hali za namna hiyo.
1. Sawa sawa. 9. Naam.
Baada ya kuongeza ile namba 2 utafanya tahqiqa, kwa maana utahakikisha, je, hisabu iko sawa sawa. Utajumlisha, yani kuanzia katika kila chumba au katika kila zawia ile itatoa namba 129 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. 129. Naam.
Hapa zimekamilika namba za kuyatega mawimbi ya mawimbi ambayo yatafanya kazi ya kubadili upepo au mfumo wa lugha chafu kwa mtu fulani na kuwa ni mtu mwenye mfumo wa lugha safi inayopendeza na inayomfanya mtu nafsi itulie na kufanya kazi zake vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mawimbi. Naam. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Baada ya hapo sasa utaandika hiyo murabba, alafu katika pembe nne zile za murabba utaandika majina ya wale watu ambao unataka wawe wapole, wawe wasikivu, wawe watu ambao yani midomo yao umeifunga, umekata maneno machafu upande wako. Wakikuona watakusifia, watakuongelea kwa uzuri, watakuwa ni watu ambao wanatamani kuwa na wewe mara kwa mara biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Subhanahu
Mazuri yatapatikana kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
wa ta'ala. Naam.
Tayari umeshaandika sasa murabba, tayari umeshaandika majina unayotaka kuwafunga.
Naam.
Sasa unafanya nini? Sikiliza sasa kinachotokea. Tunasema taktube fi zujajati hadha alwafqa, utaandika katika kigaya au utaandika katika kioo, sawa?
Naam.
Ima ikiwe kioo au kigaya cha yani
Naam. Cha bati, cha chu, cha naam.
cha chungu hivi, yani kile chungu kishapasuliwa pap, sasa kile kigaya ndio inaandikwa pale, au katika kioo unaweza kuandika katika hali ya namna hii.
Kioo.
Kisha baada hapo, waktubi haulahu isma sultani au alwaziri, alafu andika pembeni yake jina la sultani, mtawala ambaye unataka kumfunga mdomo wake, au waziri katika wizara husika, ili mambo yaweze kwenda katika hali ya aina kadha, au shujaa, au shujaa mpambanaji, au kabiri au saghiri, au mkubwa au mdogo, au yoyote ambaye kwako unaona lugha yake ikiwa nzuri upande wako, yako yatakwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam.
Sasa baada ya kuandika katika utaratibu huu, watakhlutu billibani dhikri, utachanganya, yani utaiponda sasa kile kioo au kile kigaya, akisha unakisaga vizuri, ambapo ndani yake na huu murabba kinakuwa unga, yani kinakuwa kama jinsi ambavyo ulivyounga, na ndani yake unaweka ubani na wenyewe unapondea pamoja na jawi, nayo unaweka ndani yake unapondea pamoja na Mane unaweka ndani yake, unapondea pamoja, kwa unapata mjumuiko wa murabba ambao kwa sasa umekushakuwa katika mfumo wa unga, unga ambao una ubani ndani yake, una jawi ndani yake, una manemane ndani yake, katika hali za aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Nasijun raqmiyun, hizi ni network za kinamba. Sasa tunataka biidhnillah subhanahu wa ta'ala kufunga ndimi na kubadili lugha chafu ibadilike iwe ni lugha safi kwa watu ambao bila shaka wanatamani mazuri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Madha tu'mal ba'd, baada ya hapo ufanywa nini sasa?
Naam.
Hapa sasa tunachokifanya sasa, tayari tumeshaandaa jambo letu.
Naam.
Tunapeleka katika transistor sasa ambayo itakayobeba kama mawimbi na kusafirisha kupitia katika tabaka la troposphere kama ilivyo kawaida, na kwenda kwa mtu ambaye bila shaka baada ya kufika huko itatengeneza utaratibu uliokuwa bora.
Naam. Naam.
Na hii ni nasijun rakmiyun, ni network za kinamba, hakuna uchawi, hakuna ushirikina wala mashaitan, bali ni taratibu za network za kinamba kwa mujibu wa maalumati biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa itapofika yaumul khamis as-saatul khamisa, ikifika siku ya Alhamisi saa 5, kimaarifa wataalamu wameita Atarid, ismu min asma'i alfunun, ni jina miongoni mwa majina ya fani. Maana yake tukisema Atarid, watu wa maarifa tunajua tunauzungumzia muda.
Muda
Kwa hiyo huu ni muda wa saa 5 katika siku ya Alhamis.
khamis.
Tafiti zilifanyika zikaonekana hapa matendo gani kwa wingi yakifanyika hapo yanafanikiwa. Tafiti zikabaini hapa matendo mengi ni yale ya kufunga ndimi za watu.
Naam.
Lakini kadhalika hata ukitaka mkeo au mumeo asiwe msaliti katika sala la kindoa, hapa panafaa pia kufanya majambo, mambo yakaenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah.
La.
Sasa wataalamu wakaandika tasluhu liaqidi nisai warijal walaqidi alsinati lkhalqi, la wakasema hapa ni mahala mujarabu sana, lau kama patafanywa matendo ambayo yatakayobeba maalumati yatakayokwenda kufunga ndimi za watu na hata kumfunga mwanamke na mwanamume, kusiwe na majambo ya uzinifu uzinifu hapa na pale biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo siku ya Alhamisi majira ya saa 5 ndipo utachukua ule mjumuiko wa manemane, mjumuiko wa murabba, mjumuiko wa ubani pamoja na jawi, utachoma katika, yani utachoma kama unavyochoma ubani, na ule moshi unapotoka ndipo unakwenda katika tabaka na kubebwa na upepo, na hivyo kwenda kubadili mazingira kwa yule ambaye transistor imeelekeza katika maeneo haya.
Naam. Khamis. Naam. Wa ubani jawi.
Hapa hakuna uchawi, hakuna mashetani, hakuna mizimu wala vibwengu, ni hisabu za kinamba za kawaida tu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na mambo yatakwenda katika hali ya aina kadha.
Naam.
Lakini kwa siku ya Ijumaa pia ni saa 5 vile vile, wataalamu wamepita katika hali za namna hii, na ninafikiri katika kipindi kijacho biidhnillah tutawaelekeza watu sasa wapi wanakwenda kupiga katika zile nyakati husika. Unajua al-akh Sheikh Hussein bin Diwan, mtu anaweza kujiuliza kwa nini iwe saa 5?
Naam.
Ndiyo, inakuwa saa 5 kwa sababu hata wewe hapo ulipo ukienda kwa daktari, kisha daktari yule akakuandikia dawa, atakwambia tumia vidonge hivi viwili saa 2 asubuhi, tumia viwili saa 6 mchana, tumia viwili saa 12. Kwa nini? Hizi ni nasijun rakmiyun, ni network za kinamba, kwa sababu anajua kuanzia saa 2 mpaka saa 6 nguvu ya hizi dawa itakuwa imepungua. Kwa hiyo tuanzie saa 6 mpaka saa 12 nguvu itakuwa kwa hiyo huyu atumie kwa utaratibu huu. Basi hivi hivi ndivyo ambavyo walivyochukua hawa jamaa katika taratibu za maalumati yetu, wakaweka kwao kwao sawa, kwetu mmepandikizwa, mnaambiwa huu ni ushirikina. Hizi ni taratibu zilizotengenezwa na Mayahudi kuhakikisha kwamba Waislamu tunapoteza nguvu asli. Leo akija mtu kwa shekhe, wallahi anaumwa tumbo, hata kumsomea akapona hamna. Ni kwa sababu haya tumeyaacha, tumekuwa wepesi wepesi, kaa hapo tufanye ruqya, bismillahir rahmanir rahim, Allahu la ilaha illa, ndio hivyo.
Mambo hayawezi kwenda katika taratibu hizo.
Naam.
Kuna maalumati ndugu zanguni, kila kitu kifanywe kwa ilmu, kwa maarifa na kwa taratibu zake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Na ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, kauli mbiu kila kitu kifanywe katika utaratibu wake ili jambo liweze kwenda katika mustawa na hali iliyokuwa bora kabisa. Na tayari tumepata kuona kwamba hii murabba namna gani mtu anaweza akafanya, na bila shaka akamfunga mdomo yule ambaye anahitaji kumfunga kutokana na aina ya lugha na mazungumzo akiyapeleka kwake. Na hii namna ilivyo kidogo ni tofauti na muthallath kwa namna ulivyo. Kwa hata ukiangalia namna ya ufue, namba inayofungua na namba inayofunga kidogo ni tofauti sana sana. Kwa hivyo wewe fanya kwa kujua, bila shaka kheri zitapatikana. Lakini tunasema kuwa wewe unapotaka kufanyiwa ni lazima ugharamike. Ukitaka kufanyiwa gharama hauiepuki, kwa sababu huwezi kumchukulisha mtu muda wake kwa kufanyia bure. Alafu kuna mchezo mtu ataka tiba imfuate yeye anavyo.
Hii ni hatari. Hakuna vitu vya namna hiyo. Yaani kuna mtu mwingine yeye ni mjuaji, anakuja kwako anataka umfanyie jambo, unamwambia hili jambo linatakiwa lifanyike kadha kadha kadha, yeye anakuletea ujuaji wake.
Naam.
Che, lakini ukifanya kwa hivi inakuwaje? Sasa unabaki unamtazama, sasa wewe ushajua namna ya kufanya, si ufanye tu. Kwa hiyo hii inakuwa ni hatari.
Naam.
Ukiambiwa kuna jambo linahitajika lifanyike katika hali ya aina kadha, basi lifanyike hivyo hivyo namna lilivyo. Allah subhanahu wa ta'ala atajalia kila la kheri. Sisi tunaweza kufanya, lakini itakugharimu iwapo utataka sisi tukufanyie.
Naam.
In tushghili nasa taghram thamana, iwapo utamshughulisha mtu aache yake kwa kushughulikia yako, lazima ugharamie thamani ya mtu huyo kupoteza wakati wake kufanyia jambo lako katika hali ya aina kadha.
Taghrama thamana.
Tena mambo magumu, kutafiti jina la mtu, mambo yake, mpaka unapata usahihi wa majambo yake na lini yanafanyika, kwa utaratibu gani, panahitajika kitu gani, kwa mazingira gani.
Naam. So mchezo.
Si hali ya mchezo.
Naam.
Panahitaji utulivu wa akili, utulivu wa moyo na wa fikra, lakini kadhalika vile vile utulivu wa kihali biidhnillahi alkarim.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, kama ilivyo kawaida unasema wewe ukitaka kufanyiwa unawezekana, lakini lazima ugharamike, kwa sababu kanuni ilivyo, mtu amepoteza muda mwingi sana akikaa akiandaa mambo haya, na kwa lengo wewe ujifanyie mwenyewe, na ukiwa unataka kufanyiwa utafanyiwa, lakini kwa gharama haiepukiki. Hii swala liko katika hali namna hiyo. Sasa tumeona leo murabba namna ulivyo na vipi tukawafunga midomo mabosi wetu, wakubwa kwa wadogo. Ukimuona mtu mwenye nguvu anaweza kufanya chochote kile. Sasa vipi unaweza kufanya kumfunga? Tutumie njia hii ya murabba na tunaweza tukafanikiwa, na mchanganyo wake na muda na siku husika. Sio kila siku unaweza kufanya ile jambo likawa, hapana. Taratibu ni kufata muda gani, siku gani, ili majambo yaweze kwenda katika mustawa na hali iliyokuwa bora biidhnillah. Tulivyosema watu wale 20 wameshamalizika, watu wa ofa. Sasa ukitutaka ni sisi private, tafuta kwa namba hizo hapo upewe utaratibu ni namna gani sasa nawe jambo lako linaweza likafanyika na majambo yakaweza kwenda katika mustawa na hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunasema kwamba jambo ndo kwanza linaanza, yani hapo ndio kwanza tunaanza, bado uko ndani kuna mambo mazito mazito na makubwa makubwa yanakwenda kujiri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kubwa zaidi, endelea kubaki na sisi katika chaneli yetu hii bora kabisa ya Sheikh Yusuf, na tuendelee kuvuna yale yaliyokuwa bora kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho wa darsa hili ndiyo mwanzo wa darsa lingine na mwendelezo wa kujua namna gani tuweze kuwafunga wale tunaotamani kuwafunga, majambo yaweze kwenda biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.